Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika babu al-waqf. Kile kitabu changu cha Subul Salam bana kimeliwa na mchwa bana. Yaani mchwa amekila kabisa, amekiharibu kitabu chote. Nimekaa ndani mbona hawa hana habari kama kuna wadudu bana. Kipindi hichi mimi nimesafiri tu kitibi. Sio kama sikitumii mwaka mzima, kipindi hichi mimi nimesafiri. Sherehe yote chini meliwa liwa liwa liwa. Haisomeki ile sherehe, hakina maana ni kitabu. Kitabu hakina maana, labda mpaka mkiona mtajua kama hakina maana. Mchwa hapa kumbaya. Haya, sasa nitatumia hii mpaka tena nakisha kutu vitabu vya juzuu vina tabu vya volume. Kitabu kimoja kiharibiwa unakuwa kama kitabu chote kishaharibiwa. Mtihani kweli kweli. Kile kitabu chekundu kile kama hicho. Wanapenda harufu, nafikiri wanafuata harufu. Maana hichi kibaba funiko yake hicho hakijaguswa hichi. Kabisa hajagusa hichi. Zote vinakuwa pamoja. Ikiwa rangi kama hizo ndo kama umewekea sijui chocolate. Haya bwana. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhi Mwenyezi Mungu juu yake, qala, amesema radhi Mwenyezi Mungu juu yake na babake wote maswahaba. Qala, amesema aswaba Umar radhiyallahu anhu ardan bi Khaybara. Aswaba Umar radhiyallahu anhu ardan bi Khaybara. Umar bwana, au sio? Umar Umar bwana, inawezekana aswaba Umar. Hichi kitabu kidogo ndio cha kina tabu, inataka sasa mwenye macho ni mwe macho. Aswaba Umar maana yake ishtara, unafahamu Amenunua Sayyidina Umar radhiallahu Mwenyezi Mungu juu yake, amenunua ardhi hapo Khaibara. Khaibar ni pahala ardhi ilikuwa ya Mayahudi, kisha Mtume sana akaigomboa, kaitoa mikono ya Mayahudi, alimtuma Sayyidina Ali nafikiri na wengine, kachukua ardhi. Faatan Nabiya sallallahu alaihi wasallam yastamiruhu fiha, baada ya kuinunua ardhi hiyo akamwendea Mtume sallam akitaka amri yake katika hilo na kutaka ushauri kwake Mtume sallam. Yastamiruhu, maana akitaka amri yake, akimtaka anamwamrisha nini yeye kishainunua hii ardhi, yeye anamshauri afanye nini katika ardhi kama hii. Na masahaba walivyokuwa na akili hao. Faqala, akasema Mtume sallam, faqala, akasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, inni asabtu ardhan bi Khaybara, mimi nimenunua ardhi, nimeipata, nimenunua ardhi hapo Khaybar. Lam usib malan qattu, sijapatapo mali qat, huwa mali kama hiyo anfasu, mali ambayo ilo nzuri mno tukufu, hindi kwangu mimi minhu, kuliko mali kama hiyo. Mfahamu kaipenda na yeye anataka kufanya lile alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutoipata biri mpaka mutoe kile ambacho mnachokipenda kile. Aya ya Mwenyezi Mungu hiyo. Biri ni pepo hapa mkusudiwa. Sasa biri, Sayyidina Umar akaona sasa ngoja na mimi niingie pahala ndipo. Basi qala Mtume na sallam akamwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, in shi'ta, ukitaka, habasta aslaha wa tasaddaqta biha. In shi'ta, ukitaka, habasta maana yake waqafta, utaiweka izuie ifanye wakfu yake, aslaha aini yake ile mali ulipate yote iweke hapa, iweke wakfu, sawa. Watasaddaqta biha, na uitolee sadaka, na uitolee sadaka aini yake pia, na pia ndani yake inawezekana wewe ukatoa sadaka. Tazama sasa fanya sasa.
Bas Sayyidina Umar qala, anasema fatasaddaqa biha Umaru, Sayyidina Umar akatoa sadaka ile. Annahu, kuitoa sadaka yenyewe ni vipi basi? Annahu la yuba'u asluha, ardhi asli yake ile hakuna kuuzwa, wala yurathu, wala hairithiwi. Akija kafa watoto wake Sayyidina Abdullah bin Umar, Hafsa, Sayyidina Hafsa mke wa Mtume sana na wengine ndugu zao, atiwarithi, hakuna mpango. Wala yurathu, wala hairithiwi, wala yuhabu, wala haitolewi hiba. Hiba kutoa kitu kwamba mtu nimekupa, sawa eh? Fatasaddaqa biha, basi akaitolea sadaka fil fuqarai, kwa mafukara. Yani kagawa sasa ndani mle ndani ya ardhi kuna sehemu wapewe mafakiri. Na fakiri ni mtu ambaye mara nyingi tunamsema, ikitajwa fakiri na maskini kaingia, akitajwa maskini, akitajwa fakiri, akitajwa maskini, fakiri kaingia. Akitajwa fakiri basi anakuwa ni fakiri tu. Mama, akitajwa maskini na fakiri anaingia, na fakiri anaingia. Maana fakiri ni mtu ambaye anahitaji mathalan kwa siku 10,000 inamtosha kwa haja zake zote, lakini hajapata hata nusu, hajapata hata nusu, hata 5,000 hajafika, anapata 3,000, 2,000, 4,000, 5,000 hajafika. Na maskini 10,000 naye pia inamtosha kwa siku, lakini akawa anapata 6,000, 7,000, 8,000, lakini haipati ile 10,000. Sasa akitoja maskini basi na fakiri ataingia tu, fakiri ndio yuko chini yake kuliko wewe. Akitaja fakiri maskini haingii mpaka awe fakiri eh? Sijui tumefahamiana? Haya, wa fil qurba, na jamaa zake wa karibu, yeye mwenyewe si normal. Kwanza kaigawa hiyo, kasema tasadaka bi, akatoa sadaka fil fuqarai, maki wakfu kauzuia manufaa atakayopatikana wapate fungu mafakiri. Wa fil qurba, na jamaa zake wa karibu. Wa fi riqabi, na wale ambao watumwa wanataka kujigomboa, wale hawana uwezo, kitakachotoka katika ardhi ile fungu wapewe hawa jamaa watumwa ambao wanataka kujigomboa eh? Wa fi riqabi wa fi sabilillahi, na wale wanaotoka kwenda kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, ikiwa wanahitaji kupewa kitu, kama kuna kitu katika ardhi yake ya Sodoma, kitolewa kitu wapewe na wale. Wa bini sabili, na wale ambao waliokatikiwa na njia, mtoto wa njia, maana yake msafiri kakatikiwa na safari yake, hata kama kwao tajiri au kwake kwa anapoishi tajiri, lakini pale kaingia ugenini, safari imemkatikia, hana kitu, apewe wa maneno yake Sayyidina Umar, wakfu wake. Wadhaifi, na mgeni, wakiingia wageni pale kuna kitu wasaidiwe wageni wapewe. La junaha ala man waliyaha, hakuna dhambi kwa yule ambaye atakayetawalia yeye, kama akatazama pale nadhiri anatazama yule atakayetawalia hakuna ubaya kwake. An yaakula minha, kula katika ardhi ile matunda yatakayopatikana, hakuna ubaya kula, lakini bil maarufi, kwa wema, sio ati avune akajaza store huko kisha ndio apige mafungu yake akija, yeye achukue kwa mujibu wa haja yake yaumian, mafahamu, bil maarufi, kwa wema. Wa yutimu sadiqan, pia anaweza pia kumlisha kama na rafiki yake yule wali yule aliyopewa pale kutazama pale aliotoaliwa. Wa yutimu sadiqan, na kumlisha aliye rafiki, ghaira mutamawili malan, lakini sio kitu ambacho inajulikana hichi mali hii ni mali mpaka chazima lembe la tende, haiwezekani. Gunia hapa kidogo unampa ale pale rafiki yako unampa kama hivyo. Ghaira mutamawilin, sio kitu ambacho kinafanya kwamba hii watu kuna hii mali bana, mbona umempa kitu kama hicho rafiki tu unampa kitu kama hicho, asifanye hivyo. Wal lafdhu li muslimi muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wal lafdhu li Muslim, hii lafdhi ile tuliyosoma hapa, ukienda kwenye Sahihi Muslim utaikuta hivi hivi, kwa Sahihi Bukhari utaikuta pengine imekhtalifiana, sawa eh? Wa fi riwayati li-Bukhari, anasema na katika riwaya ya Imam Bukhari rahimahumullah, tasaddaqa bi asliha, akatoa sadaka asli yake mali ile, La yubau wala yuhabu, yani ni ardhi yenyewe pale, sawa eh? Haiuzwi wala itolewe hiba, walakin yunfiq thamarahu, lakini jamaa yeye atoe ile matunda yake basi. Yunfiq thamarahu, anatoa matunda yake. Ardhi ile hakuna kuiba, yani ni kutolewa hiba wala hakuna kuuzwa, sawa eh? Matunda yake, mna mitende mle, mna miti, sawa. Sasa hayo namna ndio alivyoweka wakfu wake Sayyidina Umar. Kwa hivyo akishawekwa kama hivyo, basi hakuna mabadiliko, na kila anaweka wakfu kama hivyo anafanya, kisha mwisho anaandika tena na aya ile, waman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu wallahu sami'un alim. Hey, wapi watu hata hawaogopi aya hii? Bwana, wakfu mbona mnaingia mnajenga nyinyi, mbona mnakata miti hii wakfu? Tabarha. Ndio hiyo, faman badalahu ba'da ma sami'ahu, yule atakayebadilisha baada ya kusikia hichi kitu ni cha wakfu, hichi kitu kiko hivi, fa innama, hakika si nyingine, ismuhu ala alladhina yubadiluna, dhambi zitawapata wale waliobadilisha wale. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu msikivu mno na mjuzi mno, anaelewa kila kitu. Yafanywe yeye atakayofanywa, lakini watu watakuja kukutana na Mungu mbele. Kama amekwisha hapa hajesha ama katingwa mtu sina vya kufanya sasa nifanye nini? Ala, ndio ingie kwenye ardhi za watu, wenye wakfu za watu bwana. Haya basi, wa fi riqabi, manake yani itqu riqabi, fahudhifa almudhaf, imeondosha mudhaf, manake wa fi itqi riqabi, na katika kuacha shingo huru, mtumwa atakujigomboa, tatoka kitu pale ajigomboe. Aliposema fala junaha, la junaha manake ithmu, na kuna dhambi au laumu, wala kuna laumu. Basi akasema man waliyaha ay qama bi amri riayatiha wa hifdhiha, alisimama kwa jambo la kuichunga hiyo ardhi pamoja na kuhifadhi, hakuna ubaya kwake kula kwa wema, lakini tena bil maarufi, kwa wema. Maanake vipi bil maarufi? Bima taarafu alayhi, taarafa alayhi nas, watu sana lijua jambo hilo, annahu min hajatin qaimi alaiha. Hii huyu aliyesimama katika ardhi kama hii anabudi kula naye kiasi fulani apate huko. Kila mtu anasema haki apate naye haki yake yale, sio kuna ubaya. Ghaira mutamawilin, sio kitu ambacho kufanya kama kummilikisha, kumpa mali. Manake anasema wake ghaira mutakhidhin minha malan ay milkan, aje mtu pale anamkaribisha, kapita rafiki yake kula, sio mfungishie mzigo, ngoja kuchukua kidogo mfungie. Ndio akasema ai ghaira mutakhidhin minha malan ay milkan, kummilikisha, ale tu pale kama mtu mkaribisha vile, alafu asiondoke nacho. Hadithi imekwisha hapo. Fiqhul hadithi, hadithi hii inatufahamisha mashru'iyatul waqf, kuwekwa kwa wakfu. Istihbabu istisharati dhawil ilmi wal fadli fil umur. Hadithi inapendekeza mtu kutaka ushauri kwa watu wenye elimu na utukufu katika mambo, kama Sayyidina Umar radhiallahu anhu akumwendea Mtume sana katika ushauri kwake, kumwambia mimi nimenunua ardhi bwana Khaibara, ardhi yenyewe tukufu katika mali zangu zote, hiyo ndio naona mali nzuri kwangu. Sawa. Istihbabu an takuna sadaqatu min nafisi almali wa ghalihi. Pia napendekeza hadithi hii kwamba kuwa sadaka iwe katika mali iliyokuwa tukufu nzuri na ile kwa ghali kabisa, mtu ndiye atoe sadaka yake, eh? Hata katika pesa ndio kutoa, unazo pesa zile, toa zile mpya zile, sitoe zile ambazo ja girisi mnanuka vumba. Sasa ndio unatoa kama una budi, unatoa sadaka, unampa maskini. Ukimpa mpya pengine hata akipata ile mwenyewe ana furaha, mpya safi kabisa, asikia raha mwenyewe mle maskini, hata anaificha, anasema hii nitaitumia siku nyingine, sio leo. Watu nzuri, hata pesa noti zile itoa sadaka tu. Ni shetani tuchezea zile mpya unazizuia wewe, unazitoa zile kongwe. Kitaka kununua vitu nani, toa zile kongwe zile mpya, toa sadaka zile mpya, sitolee sadaka zile mpya.
Istihbabu an-nushi mimman stumsiha, kutaka nasaha kwa yule ambaye hutakiwa nasaha kwake. Sihatul waqfi ala baadhi muslimina duna baadhi, kwamba wakfu nasihi kuwafanyia baadhi ya Waislamu pasina na wengine kuwafanyia wakfu. Si kama ukachagua bwana watu, kwani hakuna Waislamu wengine walikuwa pale. Yeye kachagua mafakiri, kachagua wale watumwa wale, wale fi sabilillahi, hakuna mashehe, hakuna wanafunzi wasoma elimu, angetaja na hapa, lakini hakuwataja sana. Mfahamu eh? Anaweza kuchagua baadhi na baadhi kusichague. Hakuna watu walikuwa wamekaa pale, wale murabitini wale wapo, pengine hakuandikia wale, kila yake imekwenda kwa wengine kabisa, na wote ndio waliochagulia. Istihbabu sihhatu alwaqfi ala ba'd muslimin duna ba'd mimman lahum awsafu muayyana, katika ambao wenye sifa ambayo zilikuwa muayyana, ziko wazi kabisa julikana, kama alivyotaja mwenyewe Sayyidina Umar. Kaunul waqfi la yuba wala yuhabu, pia imeonyesha hapa kwamba wakfu kumbe hauzwi wala hautolewi hiba, kinyume na Imam Abu Hanifa, wakfu hauuzwi wala hautolewi hiba. Usikize vizuri hapa eh? Lakini sasa hivi tena kuna mambo yanaingia, fiqh inakuwa kubwa. Kuna mambo labda anaweza kanunua mtu huku akisha kaika badali kwingine, hapa hakuna maslaha. Sasa hivi hii ardhi hii kwa wakfu kwa sababu itoe matunda. Sasa hapa ishakuwa imevuruga vuruga hii ardhi, imekuwa ni ujenzi tu. Je, vipi? Na huyu kasema mwenyewe anataka matunda yake hivi. Sasa ulama tena hapo watafanya kazi, na si kuchukua hivi kwa badala yake akachukua ardhi nyingine huko, ili apande miti kama alivyotaka mwenyewe mwenye shamba, miti yake kama alivyosema Sayyidina Umar huyu. Hii ardhi sijui Khaibar ipo hii. Hii ardhi hii wakfu wa Sayyidina Umar Khaibara, nchi ndio ile ile, wamepita mapinduzi, lakini sijui ipo ardhi hiyo haipo. Allahu akbar, ulimwengu mwana. Kaunu alwaqfu la yubau wala yuhabu kama afadat riwayat al-Bukhari, kama ilivyotoa faida ikafidisha riwaya ya Imam Bukhari rahimahullah kwamba wakfu hauzwi. Tumesoma wa fi riwayat al-Bukhari tasaddaqa bi asniha la yubau wala yuhabu, sawa eh? Hauzi wakfu wala hautolewi hiba ukagaiwa. Huwa qawlu sairul ulamai, masikia naye ndio kauli ya wanazuoni wote, illa Aba Hanifa alladhi ajaza bi'a alwaqf, isipokuwa Imam Abu Hanifa, Imam al-Azam, yeye kajawizisha kwamba unaweza kuuza wakfu. Wa khalafahu sahibahu, lakini wale wanafunzi wake wakubwa wale Muhammad ibn al-Hasan na Abu Yusuf, unasoma kile kisa tunasoma zile hapa, ikawa kuna darasa tukasema Abu Yusuf yule wanafunzi wake hawa wamemkhalifu, wanasema haiwezekani. Kwa sababu nini? Ishafikiri pengine hajaipata hadithi Imam Abu Hanifa, sio kama kwa buni tu kwa kichwa chake, mfahamu eh? Pengine hadithi hii hakuipata Imam Abu Hanifa, ndio maana akasema wakfu unauzwa, unaweza kuuza wakfu, lakini angeipata hii pengine na yeye akiingia katika kuungana na wenzake kwamba wakfu hauuzwi wala hutolewi hiba. Wa khalafahu sahiba, wamemkhalifu imamu wao sahibu zake wawili Muhammad ibn Hasan na Abu Yusuf. Jawazu an yakuna, hapa kuna te tasibu au nasibu bwana, te nasibu bwana, tasibu ya nini bwana? Jawazu an yakuna nasibu musamma lilqaim ala alwaqf, inajuzu kuwa fungu lilotajwa maana yake nasibu musamma, si fungu ambalo lilotajwa lilqaim ala alwaqf, kwa yule aliyesimamia ile wakfu. Kama hapa kumwambia la junaha ala man waliyaha an yakula minha bil ma'rufi, hichi kama kitu maarufu kumetajwa kama kitu kila mtu anajua maarufu ni kitu kiasi fulani, asichupe akachukua akasema naeka hazina ndani, au sasa anachukua anauza. Bil maarufu, kwa haja yeye mwenyewe ana haja. Waqala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi mufassir wa Qur'ani rahimahullah, anasema jaratil adatu, imepita desturi, anna al-amila, kwamba amila anayetumika katika ardhi kama huyu tumesema mwenye kuitawalia hii ardhi aliopewa kazi ya kusimamia, yakulu min thamarati alwaqfi, anakula matunda ya wakfu. Hata law ishtarata alwaqf, lau yule aliyeweka wakfu akaweka sharti alla yakula, kwamba asile huyu amili huyu, lastaqbaha dhalika minhu, ha, angekuwa akafanya ubaya hivyo, maana yake kufanya hivyo.
Kafanya ubaya au la stukbiha min, watu wangesema kafanya ubaya vipi huyu, kamweka alisimamia shamba kisha huyu asile humu matunda. Watu wote watasema huyu kafanya ubaya. Mfahamu eh? Desturi aliyepewa kusimamia atakula mwenye akitaka kula, lakini bil ma'ruf. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Wa Nabii Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutokana na Bwana Abi Huraira huyu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, jina lake Bwana Abdurrahman bin Sakhrin, Mwenyezi Mungu mtukufu amwie radhi, qala, amesema ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqa, Mtume sallallahu alimtumiliza, alimpeleka Sayyidina Umar kwenye sadaka. Alhaditha, hadithi isome mpaka mwisho. Wa fi, na hadithi hiyo, fa amma Khalid, ama huyu Khalid, faqad ihtabasa adra'ahu. Mfahamu eh? Yeye kaziweka wakfu diraa zake, nguo za chuma hizo za kivita za kuvalia, za kinga ya vita, panga na nini kupigana nazo, nguo za dira, jamu yake adra, ameziweka wakfu Khalid huyu. Wa atadahu fi sabilillahi. Naam, wa atadahu fi sabilillahi, manake itada nini manake? Yani hiya riwayatun Muslim wa inda al-Bukhari atadahu bidhammi al-muthanna au atudahu jamu al-muthanna jamu inda jumia inda jamun inda jamu anada jamu anadin bifatataini jamu anadin, sawa jamu anadin hili atudahu jamu anadin bifatateni nini manake? Wa huwa ma ya'udduhu ar-rajulu min ad-dawabi was-silahi, ni kile ambacho anakiandaa mtu kutokana na wanyama na silaha. Wa qila al-khailu khassa, wengine wanasema ni farasi hasa mwenyewe. Maanake nini? Khalid bin Walid ameweka dira zake zile, mfahamu, amezuia adraahu wa atadahu, atadahu mafulu thani, sawa vitu vilivyo kaviweka wakfu Khalid bin Walid, nguo za kivita. Wa atadahu, atadahu ni kitu gani? Atadi manake ni mnyama na silaha. Wengine wanasema ni farasi mwenyewe hasa. Kwa hivyo vitu alivyoweka wakfu huyu Khalid bin Walid ni ya kwanza adrau, ni nguo zile za kivita za chuma, sawa. Wa atadahu, atadahu au atudahu, katika riwaya nyingine inasoma nini? Atudahu, atudahu katika riwaya kwa Bukhari maana kwa atudahu nini maanake? Ni wanyama na silaha. Wengine wanasema atudahu au ndio hiyo atadahu ni farasi mwenyewe hasa, sio kwamba mnyama na silaha, bali ni farasi mwenyewe. Kwa hivyo ukiweka nguo za chuma iwe na farasi na silaha, au wanyama na silaha, au farasi peke yake, ili mradi nguo za chuma na wanyama na silaha, au nguo za chuma na farasi mwenyewe, kaweka wakfu Khalid bin Walid, vitumike hivi katika vita, sawa. Kaweka Khalid bin Walid fi sabila, muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Almaana alijmali, maana ya kijumla, anasema aqaba almusannifu rahimahullah, alimamu huyu alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani huyu rahimahullah, yeye amefuatishia hapa, ameweka mwisho wa mlango huu, Mwenyezi Mungu amrahamu, hadithi hii kwa sababu gani? Liyushira mas'alata sihhati waqfi al-aini, ili ipate kuashiria au ashirie yeye hadithi hii inaashiria maanake kusihi kwa wakfu wa kitu au la arudhi, vitu hivi, zana, vyombo hivi nini kama silaha, naona inafaa. Baada ya ithibati sihhati waqfi al-usul, baada ya kuthibitisha kwake kusihi kwa asli, asli kama ya ardhi aliyoweka Sayyidina Umar radhiallahu anhu, sawa eh? Sasa kaleta kuna vitu vingine kumbe mtu anaweza kuweka wakfu, silaha, mnyama, sawa eh? Nguo hizi za vita hizi anaweza kuweka wakfu. Tayib. Wadhalika, na hilo, lianna alghardha, kwa kuwa lengo, yataatta, inamkinika, min al-amraini, katika mambo mawili, Ala wajhi lijihatin isafi dhawil haja, sababu ya kuwasaidia kwa wale wenye haja, kupelekea wale. Likauni huwa almarjuu min alwaqfi awalan, kwa sababu jambo ambalo linatarajiwa kwa wakfu mwanzo. Wa in kana huwa fil usuli abqa, jambo katika usuli ni jambo ambalo kitu kinabaki, ardhi ni kitu kinabaki. Abqa min alayani wal ardhi, usuli ardhi inabaki siku zote, lakini hivi vitu vilivyowekwa hapa, farasi ana mwisho atakufa, zile nguo za chuma zitakwenda basi, zitachakalika, zitaoza wenyewe, mfahamu eh? Na silaha pia ndio hivyo hivyo, lakini kwamba yawezekana kuweka wakfu vitu kama hivyo, si kama miti bwana, umeweka wakfu miti itaishi milele, miti haishi milele, ina mwisho wake, lakini ardhi ndio asli, ipo siku zote. Tayib, fiqhu alhadith, sihhat waqfi alaini wal arudh, inasihi kuweka wakfu kitu na arudhi ni vitu kama mali za biashara hivi, vyombo hivi, silaha, nguo za chuma, silaha, panga, zote nafaa arudhi. Wa huwa kauli jumhuri, na hii ndio kauli jumhuri ulama. Wa qala Abu Hanifa, qala Abu Hanifa nasi, wal Imam Hanifa yeye anasema isihi. Wal hadithu hujjatun alayhi, hadithi ni hujja dhidi yake, manake hadithi imethibitisha, yeye anasema haisi. Kwa hivyo inawezekana na hadithi pia haijamfikia huyu bwana, ndio maana akasema hivyo eh. Alafu anasema sihhat waqfi alhayawan, pia kwamba inasihi kuweka wakfu wa nyama. Tukamweka mnyama huyu, anasema wakfu atumike punda huyu, abebe watu waje kumkodi, wamtumie, pesa zitakazopatikana ziingie msikitini huko, zitasaidia katika kununua umeme au zitasaidia kununua mafagio kufagilia msikiti, au zitasaidia kununua ndoo zinazotumika chooni huko, namna hii nafaa haiwani eh? Hata mtumwa pia akiwekwa wakfu msikiti pia inawezekana, atakufa tu mwisho akae milele. Wal kalamu fihi kalladhi qablahu, na maneno kuhusu hayawani ni kama yaliyopita nyuma huko. Mlango wa wakfu umekwisha hapa, umekusanya hadithi mbili hizi na zote na sherehe, mashallah. Kwa hiyo na sisi tutakoma hapo hapo. Mbele kuna babu hiba, naam, wal umra wal raqba wal ruqba, sio raqba, wal ruqba. Huo utakuja kuondoka nao inshallah taala kwenye siku ijayo ya darasa inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.